Viongozi wa chama cha siasa chochote wakajua, watu wetu wakijua sisi kuna mambo tunayofanya ambayo yanakiuka maadili ni mabaya, wakijua na wakasema wakijua tutashambuliwa hadharani, hicho chama kitakuwa na viongozi waadilifu, kwa sababu mlinzi wa hao viongozi atakuwa ni mwananchi ambaye yuko makini. Nasema hivi mara nyingi, Chadema ikishika madaraka, attitude ya wananchi ikawa hii inayoiona, kwamba mnafikiri kuna mambo mabaya yanapaswa kusema tu kwa ndani, wananchi wakawa na attitude hii, Chadema inaweza ikawa kama Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndio mifumo yao, wanakosea, wanaiba, alafu baadaye wanasema tukaongee ndani. Nakubaliana kabisa na zana ya kuna baadhi ya mambo ukiongea ndani, lakini hicho kilichoongewa nje kibaya ni kipi ambacho kinasema huyu ni mropokaji? Hicho kibaya, yani hicho kimoja kilichoongewa nje ni kipi kinasema huyu ni mropokaji? Lakini unaropoka juu ya nini? Mimi kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa pengine nimeropoka kuliko mtu yoyote. Nilikuwa naropoka kwa sababu maiti zilikuwa zinaandikishwa kama wapiga kura. Nilikuwa nafanya press conference Jumatatu, nafanya Jumatano. Mtu mmoja akaniambia, mheshimiwa, watakuzoea. Nikasema sina shida wakinizoea. Shida yangu ni kwamba nikikaa kimya maovu yanaendelea kutamka, alafu nikamwambia hamna itifaki hapa ya kuropoka. Chama cha upinzani kilicho ambacho kinataka kutoa serikali madarakani, kazi yake ya msingi ni kupiga kelele. Kwa kama Lissu ni mropokaji, maana yake Lissu ni mpiga kelele. Chama cha upinzani kinataka mpiga kelele, sio mtu aliyetulia. Kinataka mpiga kelele. Taki kabisa mpiga kelele ambaye atasaidia nchi vitu kujulikana. Inatakiwa sisi tujue kwamba kuna jambo Chadema wakilijua tumekufa. Chadema wajue hivyo, CCM wajue hivyo, IGP ajue hivyo, mkurugenzi wa usalama ajue hivyo, Rais Samia ajue hivyo, na mawaziri wake wajue hivyo kwamba kuna jambo Chadema wakilijua watalipeleka kwa umma, watalipeleka kwa umma. Na ikishafika hapo kwamba watu wakaogopa jambo likifika kwa umma, na siku hizi ni tofauti na zamani, social media imesaidia sana. Sasa ukiangalia hata hoja za kwa nini Lissu hafai hazina mashiko, hazina mashiko. Huyu mtu tulimwamini kuwa rais, tulimwamini kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamani, rais, mnaelewa maana yake? Tulimwamini tukamfanyia kampeni nchi nzima. Hakuna miaka mingi toka tumemwamini na tukamnadi, tukasema huyu ni kiboko, ni bingwa, huyu ndio anayemweza Magufuli, anaweza kupambana Magufuli. Sasa hivi amekuja Rais Samia, Lissu amekuwa mropokaji. Lissu na haitwi mropokaji na CCM. Bahati mbaya sana haitwi mropokaji na CCM. Kwa sababu CCM wanajua maana ya upinzani. Mimi ni mropokaji. Na hata sasa sina nafasi yote ndani ya chama, nitaendelea kuropoka kila siku. Taropoka Twitter, taita press conference, binafsi taropoka. Hakuna chama cha upinzani viongozi wake wanatakiwa kupiga. Sasa wakisema Lissu anapiga sana kelele dhidi ya serikali na uovu, itamjengea heshima. Kwa neno lilotumika ni Lissu mropokaji. Kwa kimsingi maana nyingine ya kuropoka ni kwamba Lissu anapiga kelele. Sasa ndugu zangu, mimi kumwendozi Lissu haina maana kwamba Lissu ni malaika. Ama kabisa, hapana. Na nawaambia huu uamuzi kwangu ni mgumu sana na ni mzito sana. Mimi nimetoka kwenye familia ya Kichaga. Nafahamu society zetu zinavyofanya kazi. Na kabla sijafika hapa, watu wengi wamenitafuta, wameenda mpaka kwa wazazi wangu. Sema sifanye hivyo kwa kakake. Mimi nampenda Mbowe kuliko wengine wote, ndio sababu nataka apumzike kwa heshima. Hata kuna jingine wanasema, nasikia wanasema naiona hiyo engo kwa mwenyekiti Mbowe. Mwenyekiti Mbowe mimi ameniambia zaidi ya mara 5 mwaka jana. Kwenye operation helicopter ameniambia zaidi ya mara 10. Moshi ameniambia, Arusha ameniambia, Dar es Salaam ameniambia. Ananiambia bro, mimi nataka kuachia chama hichi. Jipangeni, nimechoka. Na hapa Mungu ni shahidi. Maneno kama anasema uongo, wazazi wangu wafe na watoto wangu wote wafe. Kaniambia zaidi ya mara 5 kwamba amechoka, anataka kuachia chama hichi. Nikamwambia mwenyekiti, umepanga successor? Akasema kwenye democratic process katika multi party huwezi kupanga successor, watu wameibuka, wapiga kura wanaamua. Sasa Lissu kaibuka, kaniambia maneno mimi mwenyekiti kabisa.
Na hata nikaongea siku moja, niko mimi na Reg Munisi, mwenyekiti akarudia hilo neno Moshi Kizi Hotel, tumetoka kwenye operation helicopter, akasema nimechoka, nafikiri mnahitaji kunisaidia kazi hii, mnahitaji kunisaidia kazi hii. Na mimi nikasema kimoyo sijui ninyemelee kazi, lakini sema nikinyemelea kazi, akasema ametoka dogo kaka yake kamleta mdogo wake. Mngesema nyie, unaona Wachaga, mngesema nyie, nawajua nyie, mngesema nyie. Nikamwambia mwenyekiti, umepanga successor? Akaambia mimi sijapanga successor. Kwenye multi party democratic upangi successor. Unaacha nini process? Sasa process imejichuja. Na hatari kubwa ambayo naiona ndani ya chama ni kwamba huku chini kote demokrasia iko sawa, ila ukifika kwenye nafasi ya mwenyekiti demokrasia kidogo inakuwa na shida. Sasa hivi kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba sasa hivi kinachotokea ni kwamba mnaona fujo zinazoendelea mitandaoni. Mnaona media nyinyi ambavyo mmekuwa lobby. Mmekuwa lobby sana. Nyie kwenye serikali ya mitaa mlikuwa mtweet nyie kufanya vipindi maalum. Sasa hivi mnatuitia vipindi maalum asubuhi, mchana, usiku. Yaani mnawajua makada kwa majina, mnawaita, wanavaa na suti, wanakuja, mnatengeneza na madawati. Ule mkakati wa serikali ule. Ule mkakati wa serikali. Yaani kwamba na unafanya makusudi, unafanya makusudi ili tuendelee kunyukana. Unashangaa Wasafi wanakuita na wenyewe kaa. Na wewe nani kaa? Unashangaa kada ametolewa Serengeti huko, kesho kutakuwa na mdahalo. Mdahalo wa nani tena? Unasikia huyu na huyu. Unasikia Clouds wanaita watu, Star TV wanaita watu, TBC wanaonesha show live kabisa. Unajiuliza haya mambo mbona kwenye uchaguzi wa nini wa serikali ya mitaa wakati uhuru unafanyika, mbona tukupata hiyo platform? Mambo yanachochewa. Sasa mimi ushauri wangu ni huu. Ushauri wangu ni huu. Mwenyekiti amefanya kazi kubwa sana Mbowe. Hakuna anayebisha. Akiwa kijana mdogo kabisa, maisha yake yote ya ujana ameyapotezea kwenye chama. Naelewa hoja moja kwamba yeye ni mwasisi wa chama hiki. Mdogo kabisa, na ndio nafikiri mwasisi waliobaki wachache kabisa ni mwenyekiti Mbowe. Na amesapoti chama kwa njia mbalimbali. Pengine wanasema ni, na mimi naiona hiyo kwamba ningekuwa yeye ningesema hivi. Mbona hawa hawana shukrani na commitment ambayo nilifanya? Wanataka kunitoa. Na ukiangalia maneno ambayo wameendelea, hata mimi ningekuwa Mbowe, hata mimi ningekuwa Mbowe ningewaza kama Mbowe. Hapana, lazima nigombanie. Kwa sababu stage aliyofika ni kwamba akitoka hapo alipo akasema sigombanii, kutakuwa na fikra kwamba amekuwa wamemuexit kwa sababu ya hizo tuhuma za corruption. Sijui kama mnanifahamu waandishi wa habari. Kwa hiyo anasema hapana, hata kama nilikuwa sitagombania, lakini sio utaratibu wa kumuondoa mwasisi katika chama. Maneno yamekuwa mengi, nimeshambuliwa sana mtandaoni. Hebu let me fight for my ego. Naelewa hiyo engo. Naelewa hiyo engo ambayo anaweza akawa anapitia kwamba anaweza akawa kabisa hataki, lakini anaona ameshachafuliwa sana, ameshakuwa allied sana na masuala mbalimbali machafu. Akitoka maana yake anasema legacy yangu nita drop. Na ndio maana ukimsikiza kila mara akiongea unasikia tukimaliza uchaguzi tutakuja pamoja. Kuja pamoja maana yake let me clear kwanza my history and my legacy. Lakini anaweza ka clear very easy. Very easy. Ana swallow pride. Anamuita anagombea wewe, wanaitwa wazee. Wanakubaliana, wanaongea. Na walikutana na baadhi ya wazee, nilisikia mimi sikuwepo. Walikutana wakaongea na Lissu akampa ofa. Mwenyekiti, mimi nikutengenezee umma kuelekea 2025, wewe chukua fomu ya urais. Mimi nisiguse fomu ya urais. Mimi nisiguse fomu ya urais. Wewe Lissu, wewe mwenyekiti chukua, mimi nikutengenezee umma. Nafikiri hiyo proposal pengine hakuiaccept. Akaomba, akakaa, mliona wanachama wamekwenda kumshauri kutoka sehemu mbalimbali nyumbani kwake, kaenda na bodaboda wengi, wakaambia mwenyekiti gombania. Mwenyekiti akakutana na surprise ya wananchi pale, akasema nimewasikiza wanachama, nimesikiza familia yangu, lakini familia yangu inataka nipumzike, lakini wanachama wanataka niendelee. Mwenyekiti amewasikiliza wanachama. Mimi ushauri wangu mwenyekiti, msikiliza familia yako. Familia yako iliongozwa na Mwenyezi Mungu kukuambia upumzike. Mwenyekiti akipumzika atakuwa mjumbe wa kamati kuu wa chama wa kudumu mpaka siku atakayofariki. Kwa maana yake ataendelea kuofa msaada wa mawazo. Kama hiki chama ni mtoto wake amekuwa nacho, hata kianguke, atakuwa kwenye kamati kuu. Kamati kuu Ndiyo ambayo inafanya kazi kwa niaba ya mkutano mkuu na baraza kuu. Maanake atakuwa kwenye kamati kuu. Tukiona makamu mwenyekiti ambaye sasa atakuwa ni mwenyekiti anafanya mambo ambayo si ndivyo, kamati kuu itachukua hatua. Lakini ukisema kwamba Lissu akipewa chama kitakufa, mimi ushauri wangu ni bora chama kifie kwenye mikono ya mtu mwingine kuliko chama kifie kwa mwenyekiti. Ni bora. Yaani mimi ningekuwa mwenyekiti mimi, ili kulinda heshima yangu na commitment yangu ya miaka 30 kuliko chama kifie kwangu mimi ambaye nimejenga legacy kubwa, nitaruhusu iko chama kifie kwa mtu mwingine. Lakini swala la msingi ni hili. Nasema bila mwenyekiti, wengine wanamuita Alfa na Omega. Bila mwenyekiti chama hiki kitakufa. Sasa tufanye hivi, mwenyekiti anakufa. Mwenyekiti anakufa. Wajumbe hawaji da kupiga kura.